I know you went against my will and you fucked me in my ass. See, I paid you na
Miaka mingi.
Ukicheza na mtu miaka 15 ni ngapi ukicheza?
Eh. Haya. Unataka pia mimi nikushike hapo?
Miaka 15 ni ngapi ukicheza na watu wewe?
Unataka pia mimi nikushike hapo?
Hmm? Miaka 15 ni ngapi?
Eh. Eh.
Hmm? Homa peke yake. Umesikia?
Ati homa.
Nimesema nini?
Ati homa.
Homa peke yake. Umesikia? Hata infection. Mimi sijaipata infection.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, habari zenu?
Nzuri.
Hi, naitwa Susan na niko kwa hii mtaa yenu, na mkiangalia kwa mbele mtaona tuna record, tuko kwa street, tunaomba if you can support us with one subscription na tuta appreciate.
Yeah, I'm Yeah.
Mwangalie kazi zenye tunafanya, ikikufurahisha tell your friends to subscribe.
Subscribe about what?
So sahi ile kazi yenye tunaenda tukifanya, tunaenda tukichukua opinion polls za watu tukiuliza, sasa economy imekufikisha wapi?
Sorry?
Economy inakupeleka vipi?
Economy, by the way, wacha niseme side yangu economy iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Eh.
Wow, ndio ma'am.
Hey, economy iko mbaya.
Ni mbaya.
Tusidanganyane.
Okay.
Eh, although unajua kila mtu na side yake.
Na kila mtu nasaidia. Yeah, chenye unapitia sio the same na wewe.
Okay, sisi
Eh, yeah. Hata kama ni my bay.
wamama wakati uko kwa nyumba ndio unaelewa economy. Najua huyu atakuja kuachia 1,000 hapo. But yeye akisha kupatia 1,000 yeye ashamaliza.
Ni kweli.
But yeye haelewi hiyo 1,000 before uipangie kila kitu. Kuna vitu unabidi uadjust.
Ni kweli.
So kivyangu economy hainifavor.
It's not, ni mbaya. Sasa hiyo ndio kazi yenye tunaenda tukifanya, tukichukua opinion polls za watu, tuko pale YouTube, TikTok, Facebook, na you can check our page na tuta appreciate mkisubscribe.
Tutajaribu.
Si ni sawa?
Nitasubscribe.
Tafadhali kama uko na data nita appreciate hata kama ni moja. Haki nimekaa hapa the whole day na kuna mtu amesubscribe.
Nitasubscribe.
Will you support me? Nita appreciate.
Hata kama sina simu, tutasubscribe na hii.
Yeah.
Nimesema channel inaitwaje? Suzy Vibes.
Suzy Vibes ya unataka
Yeah, Suzy Vibes. Oh, Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
kujua vile.
Yeah.
Ha? Una digest tu, msisahau kusubscribe. Alafu mkienda pale you comment below mseme ni sisi ulipatana na sisi. Yeah, na mnakaa vizuri. Are you siblings ama ni marafiki?
Ah, zi.
Nikuuliza tu.
My wife.
This is a wife.
Yeah.
Huyu ndiye alinitoa Vihiga County.
Yeah.
Wow, what's your name, mama?
Naitwa Doris.
Doris, and you?
I'm Sam.
Sam.
Yeah.
Lakini inajulikana kama Mama Njeri.
Mama Njeri.
Yeah.
Send to me Baba Jerry.
Wow. Alafu sasa wacha niwaambie tu kweli. Mimi si mtu wa kuchukua opinion. Kwa sababu nataka tu kusikia ka vibe kenyu vile mko. Sasa niko kwa street and I was giving a voucher of 10,000 Kenya shillings kwa couple yenye tunapatana nao, and you guys, you are our first lucky winner for today.
Uko sure?
Yes.
Sure.
Yes, sure, 100%.
Double sure. Hey.
Mahali inakuja pesa na hiyo economy, wacha tu ni
Naona eh.
Na si rahisi.
na sio rahisi.
Sio rahisi.
Can you spare like 10 minutes we talk?
Eh,
Bora isipite 10 minutes.
Very sawa. Alafu naweza weka ka mic.
haina mambo.
Haina shida.
Mama Njeri nakaa vizuri na Baba Njeri.
Yeah. Asante.
Mshaijiona kwa TV tangu mzaliwe?
Hapana.
Ai, hapana.
Munaonanga tu watu wengine.
Ai, mimi naonanga ama Mama Jerry umeona ushawahi jiona huko?
Hata sijai kuona.
Alafu tusonge pale mbele. Sitaki mchomeke na jua.
Sawa, by the way.
Mnaenda wapi ama mnatoka wapi?
Ah, matembezi tu.
Tuko matembezi.
Matembezi tu.
Watoto walifunga shule.
Eh, unajua sawa eh.
Sasa hizo stress ziko kwa nyumba, inabidi uondoke kidogo.
To have one two mtaa kidogo.
Upige mtaa kidogo. Tukiangalia hizi mahindi, si unaona?
Although sasa tuko na kashamba hapa, tunaangalia mahindi tuone kama venye iko. Although ni ya kukomboa, si yetu.
Director, tuko sawa? Tuko sawa? Tusimame hapa and then baba asimama hiyo side, mama akae katikati.
Okay.
And then you look at that camera, tell people to subscribe.
Hello guys, sisi ndio hapa Baba Njeri na Mama Njeri.
Uza.
Subscribe to Suzy Vibes, at least uelewe na hata sisi pia tuelewe kujua huu mrembo anatupangia nini.
Anawapangia kuwa zawadi 10,000 Kenya shillings for you.
Yeah.
Kukua tu mtu na kapo.
Nangoja.
Welcome to Suzy, man.
So, sitaki tukae sana, kuna jua na nasikia mko na shughuli zenu.
Yeah. Yeah.
So, Mama Njeri
Kabisa.
Yeah.
and Mzee, ningetaka tu kujua journey yenu tu kidogo. How did you guys mlimitaje?
Yeye ama mimi kwanza?
Moja tu ataanza. Mimi nataka kujua tu journey yenu.
Mimi ni Doris. Nimelelewa Kari. Ama footballer.
Wow.
So ile harakati ya kuwa tu kasichana kadogo hivi, nilikuwa nacheza mpira. Viwanja ni mingi, Kari, Kerwa. So kwa hiyo harakati Mungu naye ni nani? Si akaleta the handsome man.
Tukapatana.
Eish. Eish.
Yeah.
Okay.
Ukiona msichana Mluya ameolewa na Mkikuyu, sio kitu ya juu both sides.
Hiyo sio kitu ya kawaida. Yeah.
Okay, tuambiane ukweli. Both sides, Wakikuyu wakisikia kuna Mluya, kuna Waluya ukisikia ni Mkikuyu,
A lot of questions. Kusikia Mkikuyu.
Kikuyu.
lazima kukuwe na question mark.
Yeah.
So ilibidi tu sasa sisi tuamue kufikiria kisisi, tuondoe hawa watu wengine.
Yeah.
Sasa hapo ndo tulijipata pap,
Mko pamoja.
tuko pamoja.
Yeah.
Wow. And so far niulize, you are footballer. Naye alikuwa footballer bado?
Nilikuwa side ya goalkeeper.
Hey! Mtu.
That's why sasa tuli yeah.
No wonder. No wonder. All right. So far, how many years?
Yeah.
Kai, around 15.
Okay, for now, yeah, 15. Tumekaa.
15 years.
Yeah.
Yeah.
What do you mean?
Yeah, 15 good years.
15 years.
We, hebu niulize, ni ndoa sahi inafanya mtu miaka ikaa inasonga. Look at this lady. She's so beautiful. The skin is flawless. Anakaa tu vizuri, akai kama amekaa 15 years kwa kina ndoa. Siri ni gani, ma'am?
Siri ni kujiamini, kukuwa stress free na kukubali.
Good.
Na kukubali. Stress free, hiyo ndio the key point.
Yes.
Yeah.
Na kukubali ulioleka msaidiane.
Kusaidiana.
Haukuoleka kuwa mzigo. Na ukioleka unabidi saa zingine ufunge masikio. Juu pia mambo ni mengi.
Mambo ni mengi
Yeah, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
na watu bado ni wadaku bado.
Ai, watu ni wadaku, ni wale wale tu.
Watu ni wale wale.
Ni wale wale.
Yeah.
Sasa nikuulize, Baba Njeri,
Baba Jerry.
Njeri.
Yeah.
nimesikia umekaa 15 years kwa kina ndoa, si ndio? Are you blessed with kids?
Yeah.
How many?
Oh, three.
3 kids.
Yeah.
First born ako how old?
That is.
13.
13. Ni yeye Njeri ama?
Njeri.
Yeah, ndio ye Jerry sasa.
Last born kako how old?
7 years.
7 years.
Yeah.
Anafikisha 7 this year.
By the way, this year ndio nafikisha 7.
Hapana.
Yeah.
Hii uchumi.
Yeah.
Hii serikali. Haya wewe.
Ah, ndio.
Hawajasikia.
Hii serikali, okay, for now hii serikali haituruhusu
Ah.
Upite hapo.
tupite hapo.
And the good decision is, nyinyi ni wale wa kusema mfuko yetu imetufikisha hapa, hakuna kupita hapo.
Hapo. Yeah.
Unajua si tena vyema mwanze kunini mambo yenye mungezuia.
Okay, shida ni moja. Kupata watoto sio shida.
Yeah.
Shida ni kupata watoto wenye hautaweza kulea. Unaona mostly hata ukitembea unaona watoto wako kwa street. Hawa watoto hawakujileta hapo.
Kweli.
Ni hao tu watu walipata watoto wakashindwa kulea watoto wakatoroka waka. So una limit.
Okay.
Unajishake kidogo, unajua huu mzee wangu anaweza fika hapa, mimi ninaweza fika wapi? Na fika.
Wow. 15 good years per se, si miaka kidogo.
Yeah. Si miaka kidogo.
These people wanaweza kuambia kwa kina ndoa kuko vipi. Na mzee, well, let me start with you, Baba Njeri.
Okay, yeah.
15 years umekaa kwa ndoa. Tusonge hivi. Unakaa vizuri. Wacha ni kujifinyilia mzee, songa hiyo side, alafu you face that camera.
Okay.
Yeah.
Oh.
Hizi 15 years Baba Njeri umekaa kwa ndoa, ni changamoto gani huwa unapitia? Like the man of the house.
Nikisema kwangu, wacha niseme tu, bora tu tuseme tu kazi tu, hiyo ndio sasa inakuwa tu shida.
Challenge the most one ni kikazi. Kazi inafanya kupatikana ama?
Kikazi. So sasa kazi tuseme huku home kazi ipatikane hivyo. So sasa tuseme kama mimi sasa ni msee wa mjei na wife wangu sasa anajua tu hivyo mi ni fundi. So yenye mi napata tunakuja tuna share.
Wow. Tunakuja tuna share. Okay. And you mama, The queen of the house. What are some of the challenges yenye huwa unapitia kwa ndoa yako?
Hey, challenges ni mingi mingi sana.
Hata unapitia? Hey, you can't tell.
Huyu ni fundi, leo anapata kazi, kesho hapati.
Yeah.
So you have to think out of the box. Juu kuna wale watu tulileta, hawa hawatambui daddy hana na hawatambui mami hana.
Yeah. True.
So liwe liwalo, lazima tu hustle.
Ndio upate.
Saa zile amepata tuko sawa, saa zile hajapata unafunika uchi ya mzee. Juu pia sio vizuri watoto wakielewa zile mashida, ndio wasiogope ndoa.
Yeah.
Yeah.
Wow. Hey, look at this. Yani acha niwaambie, hadi niko zile za aki, I would love to listen to these people. But even my viewers, I know they want to listen to you. Mama, I want you to look at that camera. Can you advise a young lady kwa kina ndoa kuko vipi? 15 years, it's a lot of years. Kwa kina ndoa unaweza waambia kuko vipi? Wakuje waolewe ama kwanza watulie waseme economy sahi haikubalishi watu kuolewa?
Okay, kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa, juu mimi ni mama ya wasichana, kwa kina ndoa sio kubaya. Kwa kina ndoa ni mimi nimeoleka nikiwa na lengo gani? Usioleke juu ya kile kitu umepata. Oleka, mtoke pale chini, mtafute ile kitu mnataka.
Okay.
Meshika. As long as hawa wasichana wetu nitatumia wangu, hawa wasichana wangu nisipowaonesha kwa kina ndoa, unaenda unaanza pale chini ukisonga. Ukimuonesha anangoja kwenda pale juu, ndio unaona hawa wasichana wengi mostly, unasikia mwingine amepatikana wapi hana kichwa, mwingine ako mahali pengine hana miguu. Juu huyo pia hataki kuchoka. Ndoa ni kusaidiana, na ndoa sio kitu mbaya. Juu kama ni kitu mbaya hawangekuwa, hata sisi hatungekuwa.
Hatungekuwa.
Ndoa iko, ni watu wavumiliane, but choose the right person. Kaa na mtu, muelewe kwanza, jua flaws zake, muelewe weakness, akuelewe weakness. Mkiperekana, well, mnasukuma maisha.
Unasukuma maisha.
Hapo sasa. Mkielewana, sukumeni na maisha.
Sukumeni maisha.
And you, Baba Njeri, I want you to look at that camera.
Okay.
Can you advise men waoe ama ngoja waseme, hey, the economy is not economy? What they should do?
Okay, mi venye naweza waambia hao wasee wezangu, kujaribu si kuanguka. Ona? So mi naweza niwapea tu advice. Kujeni tu tuzae, mlee watoto vizuri, but usikue tangatanga. Unajua kuna wasee tangatanga. So mi naweza ambia wasee wadogo wakuwe tu na familia. Haina kitu ingine.
Siri ingine ya ndoa, wakati umeolewa ama umeoa, si utapata watoto. Funza watoto kupigana vita yao.
Yeah.
Nikitaka kupiga baba Njeri, siwezi taka Njeri aingilie.
Yeah.
Juu mimi ni mama. Na tuambiane ukweli, unaweza pata ndoa haikufaulu, ukatoka ukaenda kwingine. Huyu atabaki kuwa baba ya.
Na bado tuseme.
Hakuna vile nitazuia mtoto kuwa na baba yake. Kitu ya kwanza, heshimu Bwana, fundisha watoto kuheshimu baba yao. Wakati kuna vurugu, okay, mimi kivyangu, wakati kuna vurugu mi hujaribu sana nisi outburst. Nikae tu, wacha aone amenishinda, but nataka wale watoto wamheshimu.
Oh, like their dad.
Yeah.
Yeah.
Juu nikionesha pia mimi tunaweza bishana bishana, wale watoto hawatamheshimu. Na hiyo hakuna mahali unapelekana. Watoto waheshimu baba yao. Ile kidogo analeta, wacha watoto waheshimu baba yao.
Huyu hata sana sana namwambianga kama tumekosana, si ati tunakosana watoto wakiwa, kuna kitu tunaitaga bedroom. Hiyo ndio kitu sasa tunaenda kufunga maneno yetu na my wife, unaona.
Yes.
So hata tukiamka asubuhi hakuna mtoto anajua ati tumekorofi.
Anajua kulikuwa na vita.
Nyinyi ni wale wa kujifunikia bedroom, mna solve mambo yenu.
Tunasoma mambo yetu.
Ukifika mbele yetu, karibuni wageni. And it's a good thing juu let me tell you, mkiaizozana mbele ya watoto, those kids watagrow na hiyo kitu.
Yeah.
Unajua tunaona kuanga na memory nyingine, sijui Mungu aliwabariki aje.
Yeah.
So ndio maana unapatanga watu wengine nasema mimi siwezi ingia kwa kina ndoa I saw what my mom went through. I saw what my dad went through. Kwa nini? Alisoma kutoka na nyinyi.
Yeah.
But nyinyi nasikia mnafunika ile ya we don't want to involve our kids.
Yeah.
Yeah.
It's between us.
Yeah.
Unajua watoto hamwezi replace wazazi.
Ah, hiyo ni kweli.
Si ni kweli? Nyinyi mnaweza replace mapenzi lakini watoto hawezi replace.
Replace.
Na napenda the fact that you are prioritizing your kids.
Yeah. Watoto.
Yeah.
Ongezeni kwingine.
Hapana. We, saa hii. Saa hii ni kubaya.
Ni kubaya, si ati.
Saa hii ni kubaya.
Kubaya.
Sawa. Baba Njeri, I'm on to you. 5 years to come, where do you see yourself? Miaka 5 inakuja unajiona wapi?
Okay. Let me say venye niko fundi. That's come in 5 good years. Naweza kuwa foreman nisimamie watu wangu pia.
Wow.
Juu hata mimi sasa nikuwe kinara kama huyo, ama ni aje Mama Njeri?
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Si ndio?
Wow.
Sasa nitakuwa nikirudi kwa mfuko. Fundi, watu wa mkono, ni ngapi?
Ni ngapi? Ha?
Alafu
Unaangalia mtu tu unasema wewe umefanya kazi kweli? Wewe sikuje kesho.
Si ndio? Na sana sana kazi yangu ni ya skimming, kuweka gypsum.
Sawa. Unakaa gypsum?
Yeah, hiyo ndio job yangu.
For real? Na utanipia budget in future if I want to build my own house. You can do it.
Yeah.
Si ndio?
Ukitaka nikutengeneze gita kwa sirin, hiyo I do.
For real? You can do that.
Uliza Mama Njeri. Ama siku moja utembee home.
Na imagine na hata nafanya hesabu kuimagine vile kwenyu kunakaa juu fundi kama ni anatengeneza nyumba za watu, hebu imagine akiweka hiyo akili yote hizo nyumba ameenda kwenda sasa aeke kwake.
Si ndio?
Mama. Mama, she's like, you don't know me. Yeah, usinione hivi kwa barabara.
Yeah.
Yeah, I'm that girl. Where do you see yourself in the next 5 years?
Yeah.
5 years. Unaona kwenye niko sasa. Hiyo sio dream yangu. Mi dream yangu ni kukua na kwangu. Mahali nitaita kwangu.
Kwako.
Okay. Mimi huenda bouncer.
You're a bouncer.
Yeah.
Hey, wait a minute. Are you serious?
Yeah.
Serious.
God, sina makosa. You're a bouncer.
Siwezi simama kutoka 6 mpaka 6 na Mungu awache nikae hapa. No. Mi nitakuwa mbali sana. Sana. By then watoto wangu watakuwa wakubwa.
Hey.
How does it feel kuoa bouncer? Mzee.
Hapo niangalie nyuma.
Juu sasa venye tulipatana na yeye tulikuwa hiyo side ya games. So venye tulikuwa tunaenda akakuja akaangukia nini hiyo job, singekataa. Nikamwambia good, a good job, wewe enda ufanye hiyo job. Na that's why pia sahi na msimamia akiwa hivyo hivyo tu, siwezi kataa.
You're working with security.
Yeah.
Security is very tight.
Yeah.
Right now I feel safe. Hakuna mtu anaweza niacha.
Hapo sasa.
Hakuna.
Hapo.
Aya ya.
Siri ingine, siri. Kwa ndoa weka trust. Na wasichana, nitaongea tu hata kama mzee ako hapa. Mimi nitaaji wasichana wakati una date, si umenipata nikiwa hivi, wewe hufai kunigeusha.
Yeah.
Don't accept changes za kutoka kwa mwanaume. Amekudate akajua wewe uko hivi, either in or out. Kama anataka wewe kuwa wewe. Nimesikia story mingi, niko na marafiki wengi, unapata umeolewa ulikuwa kazi, juu insecure ya huyu mwanaume amesema uache kazi. Na the time umeacha hiyo kazi, my friend, hiyo sio nyumba.
True.
Yeah.
Huyo mtu amepata chance ya kukucontrol. Once unaelewa huyu ni fundi, haizi fanyia wanaume kazi, haizi jengea wanaume peke yao. Si ataitwa na wanawake. Si unamuelewa tu, umemtrust.
Hiyo ni kawaida.
So ni kama mimi, hata niitwe saa 3 ya usiku, my friend, navaa suti tena.
Unaenda. Unavaa suti na unanyonga chai?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na asubuhi nitampigia nikitoka mapema, nampigia amwambia nikujie highway.
Sana sana bow tie.
Wow.
Sasa nitalipa pikipiki na niko na mzee kwa nyumba.
Yeah.
Hapana.
Yeah. Huko kazini eleza watu mimi nina mzee, mimi nina watoto. At least muweke hiyo boundary.
You should introduce yourself. See, boundary.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Na I think most of the people ile kitu wana lack hiyo boundary.
Yes.
Yani unafungukia watu in a way, maybe you accept them. Hauambii uweki hiyo boundary. You're so open to everyone.
Na hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Weka boundary.
Wacha niwaambie wase, if you listen to this mama and this baba, they have so much wisdom.
Imagine them coming on Tuesday to advise you about marriage, kukupea hizo nini tactics za kwa kina ndoa, how you should handle your partner, how you should trust your partner. These are the right people. Na wacha niwaambie, hii barabara iko tu na nyota. Iko tu na nyota fulani. So mama, I want to know, umesave aje your husband kwa simu?
Just my king.
Eish!
Yeah.
No, umemsave aje?
Queen.
You're my queen.
Yeah, my queen.
I know, no, never, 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 never.
Yeah.
Hey, the king of the queen's family, they are here.
Mm.
Yeah.
They want to spoil you with that love.
Mm. Mm. Yeah.
So, kitu nataka kujua.
Mm-hmm.
Nimesikia you solve your cases kwa bedroom, si ndio?
Mm.
Sasa nataka kujua if you guys are truthful and if we should listen and follow your instructions about marriage.
Mm-hmm.
Nataka utoe simu yako, same case utoe simu yako. Nikipata meseviana queen and king, then I send you 10,000 Kenyan shillings.
Mm-hmm.
No, you can't do this.
Usiangalie simu.
Mama,
Usiangalie simu. Usiangalie simu.
lazima niangalie simu, lakini mama, mbona unatoa hii simu?
Usiangalie simu. Ile okay, hii simu.
Ndio hii simu yangu.
Unaona hii simu? Nikihesabu ile majukumu niko nayo for now, na prefer kukaa na hii simu. Ndio mimi communication is more important. Mwenye ako na hii na mimi mwenye niko na hii, do you know tuta communicate tu.
By the way.
Kama nitanunua simu, mtoto wangu arudi bila school fees.
So mama, you're using this phone.
This one.
Amekuwa akitumia hii simu for how long? Amekuwa akitumia for how long?
Ni mwaka sasa.
Mm.
Mzee, ni kweli?
Ndiyo ni kweli. Mm.
Nipatie hata yako.
Na kwani ni nini unaangalia kwa simu zetu?
Nataka kuconfirm kama mmeseviana sweetheart, not sorry, king
Mm.
King.
and queen.
Yeah.
But nikipata umemsave sweetheart, nawe nipate umemsave
Mm-hmm.
Ingine.
Baba Njeri, then you are disqualified to win our 10,000 Kenya shillings.
Mm.
So I'm giving the last option. Umemsave aje?
My king.
My queen.
Eish, like madam, si uangalie.
Mm.
Huh? You are like, madam, usituweke bana.
Mm.
Pesa mmesema tunawekea nani?
Pesa. Si unaniwekea mimi?
Oh.
Mm.
Ama unataka kuwekea?
Matini kando.
Any can do.
Mm.
Lakini sasa si tunaprefanga madam.
Mm.
All right. This one haina mambo mingi. It's true, amemsave hivyo. Hata hajamsave sweetheart ama babe.
Queen. My queen.
To confirm and see how it's gonna be, how it's going. Imagine, wacha niambie tu kweli. For the first time to hear Aluya amekaa kwa Mkikuyu hizo miaka.
Kikuyu.
Na bado.
And imagine the first time kuona bado wanapendana.
Bado.
Yeah, so watu mwache kusema sijui nini. Kuna, wacha niwaambie, sisi wote ni Wakenya. Na ukipata the right person, doesn't matter which tribe you comes from.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi ndio niliguza mlima wa kwanza.
No, kwanza.
Mkisema mlima isiguzwe, mimi
Eh,
Uliguza?
nilikuwa nishaguza.
eh,
Uogopi?
Sasa unaogopa aje?
eh.
Wow, and it's a good experience by the way. Huku kwa kina mlima kukoaje?
Kwa kina mlima ni kuzuri sana as long as you learn to mind your business.
Hapo sasa.
Shughulika na yako, utapotea.
Ukishughulika ya wenzako kitakuhalalala, kitakulamba. And your final words before I send you the money. Mzee, tupe your final words. Encourage us about the marriage before nitume hiyo pesa.
Okay,
Okay, let me make it short. Tell your wife something.
I love her.
Mwambie, sio mimi.
Nampenda.
Mwambie, hata si usiambie hata wale, hebu mwambie sitaki watu wasikie.
Okay. My queen, nakupenda. Na tuongeze kengine venye tumeambiwa.
Ah, Okay. Mimi wakati nilivuka Vihiga County nikakuja Kiambu, niliamua ni wewe.
Yeah. Ni mimi.
Hii maisha ups and downs tumepita, bado tu niko wapi sasa?
Yeah. Tumepita. Kwa tu.
Tung'ang'ane, Mungu atuwezeshe, lengo letu lifanye nini, litimie.
Mungu atu. Yeah, exactly.
Mwambie kitu.
Nimeshamwambia I love you.
Mwambie. Watu wapendane, watu wapendane. Si ndio? Acha hata mimi niwaambie wenye wako kwa hewa, watu wapendane.
Watu wapendane.
Mkisikia sauti yangu watu waingie kwa kina ndoa. Ndoa ni nzuri. Si ndio? So, guys, mnafeel aje if huyu mama nikimpea kazi ya kuwe niulize bouncer ni the same na bodyguard?
Yeah.
Yeah, ni the same.
So guys, you have been saying, Suzy, you need a bodyguard, a bouncer. Mnafeel aje nikipea huyu mama hiyo kazi as a lady? In case nipatane na watu wenye kamati ya roho chafu, roho mbaya. This mama, what do you think? Is it a good idea? Let me know kwa comment section if you should give her a job. Tuko tu tunatembea, anakaa tu pale, anazuma, anaona Suzy anafanya kazi gani. Mtu akikuja tu kuni attack, anamuinua, anamrusha kwa hiyo ukuta ingine.
Hapo sasa.
So mama, I would love to know how much you can charge me to be my personal bodyguard.
Ya personal ball.
Na juu siwezi taka mzee aanze kupangia pesa yako, I want us to talk for a minute, si ndio? Twende pale. Umefanya hii kazi ya bouncer for how long? Twende pale. Umefanya miaka ngapi? Ama miezi ngapi?
Kimiezi nimefanya bouncer for about 6 years now.
What do you mean? 6 years? Imagine ukai ama
Kuna tu mtu Mungu hukutumia. Mimi niko na friend yangu anaitwa Sanchez. Okay, anajulikana kama Sanchez. Alitu introduce tu ka bouncer kama mchezo. Na akaanzisha group na for now hayuko karibu, but wakati wanahitaji mtu yeye unipigia, ninaenda Nairobi area.
Unaenda. Mtu kama mimi naweza chukua bouncer?
No.
Kwa nini?
Lakini ina depend. Ukijiamini tu.
Mimi najiamini.
Okay.
Hebu uliza kwa mtandao.
Bouncer ina mambo mbili.
Moja.
You have to be friendly. Mi sitakangi kuambia watu wale mabouncer wanaonekananga wakipiga watu they are bad. No. Ni kitu ya kwanza ukuwe friendly na watu. Kitu ya pili uelewe pia wale ni watu, kuna handle. Penda watu, handle watu. Kuna dialogue. Sio lazima nitumie force.
Oh.
Mimi hata nikikupeleka zile pub mi huenda, unaweza sema mi hufanya job huko.
What do you mean?
Juu ananielewa, sikuangi harsh. But nikikwambia kitu ni once. Si ninakuheshimu, si uniheshimu pia.
True. Sasa mimi najua mimi according to me like Suzy najitambua ya kwamba heshima na kuanga nayo, but I hope wanachukua mtu anatoshana na mimi.
Utachukuliwa?
For real.
Yeah.
See we organize. Ningetaka ku experience.
Utani, wewe namba nitakuachia.
Sawa, before tufike hapa, so kuna certain messages zenye nimepata hapa and let me read it for you. Asante sana kwa kunipeleka Mombasa, but I have a question, boss. Be free to ask anything. Since twende Mombasa, I have been feeling some changes in my body. Changes kama gani? I know you went against my will and you fucked me in my ass. See, I paid you na tukaelewana. Yeah, you paid me, but now I found out that I have HIV na ni wewe uliniambukiza. Sikudhani naweza kuambukiza 'cause I've been taking my medications well. Sasa nitaambia bibi yangu nini? Nishalala na yeye. Wewe cheza chini, yeye hafai kujua anything. I want you to pay me for what you have done to my health. Wacha tutapanga tuone hiyo mambo.
Naitwa uaminifu. Hey, Baba Njeri. Do you care to explain this? Si ni message tu.
Mimi nasikatai. Hiyo si message sikatai.
Ndio, ni message, lakini si umesikia vile nimesema? Si wewe ndio uliandika?
Sijaandika message kama hiyo.
Ujaandika message na simu ni yako.
Simu ni yangu but si hata wewe unakuaga na hii simu yangu.
Unatumia simu na nani? Yeah, nakuanga na simu yako, but mimi sijaitumia simu yako.
Na nini kwani imeendelea aje?
Hii simu mimi nikitumia either nipigie mama yako, mama yangu ama watu wa familia.
Sikatai.
Sawa. Hii message kwanza inaonekana ni
Hiyo message ni fake.
hii message, how comes message inaweza kuwa fake? Aje sasa?
Hiyo message ni fake. Nikuulize, kuna time uliwekewa fake message ya M-Pesa?
Mimi okay.
Haya, si ndio? Na unaniuliza nini? Sasa hii
Kuna tofauti ya fake message ya M-Pesa na kuna fake message ya WhatsApp.
Hiyo pengine ni Kiswahili mko nayo.
Sio Kiswahili. Sio Kiswahili. Na niko calm sana. Niko calm.
Okay, mi sijui.
Miaka 15
Hata hatujawahi ulizana kitu.
sijaiulizana juu nakuamini.
Sasa leo ndio tutaulizana kitu.
You care to explain?
Yeah, mi naona simu ni yangu.
You care to explain?
Yeah, simu ni yangu. Na hapana. Hiyo kitu wewe umetengeneza.
Unataka tuanzane?
Hapana, na tusiazane, usinifanye madharau kwa sasa unataka kumaanisha aje?
Tuanzane? Tuanzane tafadhali. Tuanzane.
Unataka kumaanisha aje?
Unajua miaka 15 ni ngapi ukicheza na mtu?
Hiyo ni miaka mingi.
Miaka 15 ni ngapi ukicheza?
Haya. Unataka pia mimi nikushike hapo?
Miaka 15 ni ngapi ukicheza na watu wewe?
Unataka pia mimi nikushike hapo?
Miaka 15 ni ngapi?
So unataka aje?
Miaka 15 ni ngapi?
Mzee mwachilie, goja wait.
So inataka aje in short?
Hebu mama, hebu shikilia simu isianguke.
Miaka 15 ni ngapi kucheza na watu?
Haya.
Wait, wait, wait.
Wait a minute. Na hiyo message ni gani? Hebu
Siko
Miaka 10.
ulize, si
kwa simu yako?
Siko kwa simu yako.
ulize huyu madam.
Okay, madam.
Ama umetengeneza hiyo message aje?
Mimi sinanga time ya kuangalia message ya huyu jamaa.
Hey.
Juu mimi nimemtrust, sio?
Sasa hata sasa hii umeniita jamaa na jamaa ni sabuni.
Yeah. Yeah, juu kuna mahali umenifikisha.
Hey. Hata hiyo nimeshangaa.
Hii message mimi sishikangi simu yake juu namwamini. Okay, kuna extend ya heshimu mtu. Mimi sijaishika simu yake.
Exactly.
This is the first time naangalia message zake na ni juu at least wewe umetufungua macho. Hakuna kitu mbaya kama kuishi na mwanaume ukiwa umemwamini lakini yeye anakucheza. Si ndio?
Hiyo sasa sijui. Hebu isome tena.
Siwezi soma. Wewe unajua chenye ninasema. Na usijifanye haujui chenye ninasema.
Yenyewe imagine sijui.
Yeah, usijifanye,
My queen sijui.
for now mimi sio queen. My friend, jina langu Doris Mideva. My name is Doris Mideva, tafadhali.
I'm not. Oh, my name is Sami.
Umeshika?
Yeah.
Tukifika hapa hakuna cha queen na hakuna cha darling.
Aha. Sasa unatakaje?
Ukimwi, unaniletea ukimwi kwangu.
Mimi niko na ukimwi.
Si uko na ukimwi ama message inasema nini?
Hata sijaisoma vizuri.
Hujaisoma vizuri na wewe ndio ulituma message.
Sijaisoma. Hebu itoe tuisome vizuri.
Wewe ndio ulituma message wewe.
Na usiniaibishe kwa barabara.
Wewe ndio ulituma message.
Na unajua unaniaibisha kwa barabara.
Wewe ndio ulituma message.
Hapana, usiniangushe kwa barabara.
Wewe ndio ulituma message.
Hai, na hiyo message imekuja hapo?
Message imekuja na simu ni yako.
Ati?
Si simu ni yako.
Ama pengine na nikuulize, ulikuwa unafanya nayo nini jana?
Simu nilikuwa simu ya nani?
Ulikuwa unafanya nini nayo jana usiku yangu?
Mimi nikashika simu yako. Saa ngapi?
Tukiwa bedroom nikaenda kushawa.
Nikatumia boss wako message. Mimi ushaiona nikiongea na boss wako?
At my boss. Oh, ama boss wangu anakutaka nini?
Nishaiongea na boss wako wewe?
Boss wangu anakutaka nini?
Mimi sijui, wewe ndio unajua kwenye mlikuwa Mombasa. Si ulikuwa umeenda Mombasa kazi?
Wewe ukuwa unajua nimeenda Mombasa.
Nilikuwa ninajua unaenda Mombasa, lakini sikujua unaenda kazi ya usherati.
Ehe. We, mimi nilikuwa kazi ya gypsum.
Egyptian, si ndio? Lakini mdosi wako anasema nini?
Si ndio?
Usifanye nini?
Ati nisifanye nini?
Usifanye nini wewe?
Na ujue sijajua.
Mdosi wako anasema usifanye nini?
Hey, kwani huyo mdosi anataka tukosane?
Ati usiniambie. Usiniambie.
Anataka niharibu familia yangu.
Usiniambie. Unajua tunaweza pelekana kwa huyo mdosi wako. Tunaweza pelekana kwa mdosi wako.
Sasa ndio nataka tupelekane.
Miaka mingi umenipotezea wakati wangu.
Miaka mingi hiyo ni miaka, si miaka kidogo.
Hiyo miaka ni mingi sana.
Haya, wacha niulize.
Ukicheza na mimi.
Wacha niulize.
Umesikia?
Wacha niulize. Twende testing ama?
Twende. Kwani unafikiria mimi naogopa kutestiwa?
Hata mimi kwani naogopa kutestiwa.
Mimi hiyo miaka nimekaa na wewe
Hata mimi hiyo miaka tumekaa na wewe.
nimegonjeka homa peke yake. Umesikia?
Ati homa.
Nimegonjeka nini?
Ati homa.
Homa peke yake.
Au.
Umesikia? Hata infection. Mimi sijaipata infection.
Uja
Wewe ndio unataka kuniletea.
infection.
Wewe unataka kuniletea.
Sasa unataka sasa tumalizane leo.
Kabisa.
Haya.
Leo lazima tuambiane ukweli.
Leo tunamalizana. Mpigie simu.
Nipigie na.
Si unasema huyo boss mpigie simu.
Siwezi pigia bosi yangu simu. Wewe ndio unajua wenye ulienda Mombasa kumlifanya.
Haya. Kidogo sasa.
Sawa.
Wachilia.
Nasikiza.
Haya.
Nasikiza.
Unajua pombe?
Raha yako.
Ngoja.
Pombe ni raha yako.
Wacha nikwambie. Pombe ni kitu ingine fake sana.
Yeah.
Sasa wacha nikuambie.
Niambie.
Tulienda Mombasa si.
Yeah.
Mimi nikapewa tei. My boss alibai mzinga. So hiyo hoteli unajua hiyo hoteli.
Mimi Mombasa sijui.
Haya sawa.
Yeah.
Ni sawa. Vile tuliingia mahali alinionyesha mtarara hapa. Nilizipata aje? Sijakwambia haki ya Mungu.
Ulikuwa unangoja okay, ulikuwa unangoja nipate vitu kama hizi ndio uniambie.
That's why sasa umescrew my phone. But sasa si ati tunasema tunakufa, tukufi.
Si ati hatukufi, my friend. Option ni mbili. Mimi nikipimwa nipate niko na ukimwi na kuua nilee watoto. That is one thing.
Watoto haya.
Juu watoto wangu hawatateseka nikufurahishe.
Na mimi
So wewe na umalaya yako unafaa kuelewa mimi nikuwe safe.
nitaenda kwenu mbele yako. Hapana, si umalaya.
Mimi nikuwe safe.
Ngoja, si umalaya.
Tafadhali.
Waona kazi yenye nilikuwa nimeenda.
Mimi nikuwe safe. Nikuwe safe.
Ah.
Unataka mimi na wewe tuendelee?
Sasa
Unasikia? Mimi na wewe ndio tuendelee, my friend. Nafaa nikuwe safe.
Yenyewe.
Kama sio hivyo, mtu aishi kivyake.
Unajua wewe ni bouncer na mimi ni karapesian.
Tusisumbuane. Mtu aishi kivyake. Nikirudi kwako narudi na results za ukimwi.
Haya.
Nikiwa mgonjwa, one of us must live.
Na ukikuja kwangu usikuje kunistua
Na unafaa ukae ukijua Waluhya siku hizi hatuachi watoto. Tunabeba.
wewe. Ubebe watoto wangu.
Abana bange ni bange. Whatever you do, whatever you do, my kids and my kids.
Okue ciana ciakwa. Okue ciana ciakwa. Hey, Kang'ura.
Kanda asubuhi sana. Nitawabeba asubuhi ukiwa umekaa na hakuna kitu utafanya.
Uko na funguo ya gate.
Ma'am,
Nitaruka.
Uko na funguo ya gate nikimaliza saa hii.
unaenda home sasa?
Nimeamua mimi for now I need space. I need breathing air.
Na tunakaa chini, mimi, my dad na wewe.
Umeshika? Mimi babangu alikufa.
Nasema my dad.
For now mimi na wewe tunapeana space.
Najua your dad alikufa.
For now.
So saa hii sasa hata hutaki story.
Ma'am, sasa unaenda wapi saa hii as we...
Hey.
Mimi naenda hospitali. Hakuna kitu mbaya kama wewe unajielewa, unajijua wewe.
Wewe.
Na kumbe unaishi na mtu ambaye hakuambii ukweli. Kwa hii maisha kaa kuna kitu mimi huambia Mungu,
Hehe.
sipendi kukosea mtu. Na nikikosea mtu, mi hutafuta njia ya kuapologize. But for this man, no. Sijai mguza,
Don't cry, mama, usilie.
Usilie na sina hadi kachifu ningekupea.
sijai mshika mashati. Nimekosea kumshika mashati, but for now, I think I need space.
Okay.
Miaka 15 sio mchezo.
Si mchezo. Na sikatai.
Unafulia mtu, unampikia, unamwangalilia watoto, unapeleka watoto shule, ulisahau mpaka kwenyu, unaishi kwao. For now.
Ama tuende pamoja.
Na nani?
Na wewe.
Hai.
Unasema unaenda hosi nini?
Okay, mama,
Mtu akae na shughuli
Ah,
si basi ona,
zake.
sasa unataka tu
unaweza niachie namba yako in case I need to follow up on you.
ni nini? Baby girl.
I see how you're doing. Ni sawa, niachie namba yako.
Nitakuachia.
Andikia hapa.
Ya. Usilie bei.
Okay, I'm so sorry.
Na asante.
I'll give you a call.
Asante.
Sasa
Tuachane.
kwani unaenda?
Tusisumbuane.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.